Name is Semimi Wanabiaki, and I'm from Moria Free Methodist Church, and today I'll be reading Leviticus chapter 17, 10 through 11, and it says, I will set my face against any Israelite or any foreigner residing among them who eats blood, and I will cut them off from the people. Oh, for the life of a creature is in the blood, and I have given it to you to make atonement for yourselves on the altar.
Amen. Tuwapigie makofi jamani.
Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Janet Chinge. I came from Moria Free Methodist Church, and today I'm going to read the book of Leviticus chapter 1, verse 3 up to 4. It says, "If the offering is a burnt offering from the herd, you are to offer a male without damage. You must present it at the entrance to the tent of meeting so that it will be acceptable to the Lord." 4, it says, "You are to lay your hands at the head of burnt offering so that it will be accepted on your behalf to make contact for you." Amen.
Praise the Lord! Praise the Lord again! My name is Shukuru Juma. I come from Moria Free Methodist Church, and today I'm going to be reading Exodus chapter 12, verse 6 up to 7. It says, "Take care of them until the 14th day of the month, when all the members of the community of Israel must slaughter them at twilight." 7. Then they have to take some of the blood and put it on the sides and top of the doors of the houses where they eat the lamb. Amen!
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Sami, natokea katika kanisa la Moria Free Methodist. Nitakariri katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 mpaka 14. Inasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili. 14 nasema, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele aliitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Asifiwe. Asifiwe tena. Majina naitwa Anje, natokea katika kanisa la Moria. Nitakariri katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi 20 nasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. 20 nasema, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello. Praise the Lord. Praise the Lord again. Today is a very special day. The child of God has risen. So praise the Lord. My name is Nyota Wangandu, and I come from the Church of Moria Free Methodist. Today, I'll be memorizing Hebrews chapter 10, verses 19 through 20. It says, "Therefore, brothers and sisters, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by a new and living way, that is, by a new and living way opened for us through the curtain that is his body." Say amen. Amen.
Praise the Lord! I said praise the Lord! My name is Ahadi Zamungu Magecha, and I've come from the Church of Moria Free Methodist of Sunday School. And today I'll be memorizing the book of Leviticus chapter 16, verse 14 up to 16. And 14 it says, "He is to take some of the bull's blood and with his finger sprinkle it on the front of the intimate cover. He shall then sprinkle some of it with his finger 7 times before the intimate cover." 15 it says, "He shall then slaughter the goat for the sin offering of the people and take its blood behind the curtains and do as he did with the bull's blood. He shall then sprinkle it on the intimate cover and the front of it." Amen. 16 it says, "In this way he will make the intimate for the most holy place because of the uncleanness and rebellion of the Israelites, whatever their sins have been. He is to do the same for the tent meeting, which is among them in the midst of their uncleanness." Amen!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu. Kwa majina mimi naitwa Feza Asokoni. Mimi ni Mkristo katika kanisa la Mori. Kabla ya yote ningetamani mumjue mpastori wangu anayenifundisha neno la Mungu kila siku. Kwa majina anaitwa Andondo Jeremy. Bila kusahau mapastori wote walioko hapa kwa ujumla, fungueni Biblia zenu ili munifuate taratibu, maana huu ni muda wa sisi watoto kutangaza Injili, kwa sababu tumekombolewa na damu ya Yesu. Bila kusahau Wakristo wote kwa ujumla, fungueni Biblia zenu ili munifuate taratibu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 14 hadi 16. Sijui kama pastori wangu Koki ameshakuwa tayari kwa kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 14 hadi 16. Neno la Mungu linasema, kisha atatwaa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki na mbele ya kiti cha rehema, na kuinyunyiza ile damu kwa kidole chake na kunyunyiza ile damu kwa kidole chake mara saba. 15 inasema, kisha atamchinja yule mbuzi kwa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, kwa sadaka aliye kwa ajili ya watu, na kuleta damu hiyo, atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe, na kunyunyiza ile damu kwa kidole chake mara na kunyunyiza ile damu kwa kidole chake na kunyunyiza ile damu juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. 16 inasema, naye atafanya upatanisho kama ilivyo nini? Moria na nini? Dallas na nini? Bwana Yesu asifiwe. Dallas na nini? Bwana Yesu asifiwe. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam, kwa ajili ya rehema ya kukutania ikaao pamoja nao katikati ya machafu yao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema.
Praise the Lord. Praise the Lord. Moria, praise the Lord. Dallas, praise the Lord. Wichita, praise the Lord. Houston, praise the Lord. Unatokea wapi?
Abilene.
Abilene, praise the Lord. Okay. Today, we're here to remember how Jesus Christ died on the cross and rose back again after 3 days. And my name is Gloria. For your information, my name is Gloria Jeremiah, and today I want you guys to go ahead, open your Bibles in the book of Hebrews chapter 9, verse 13 up to 14. You could read along if you like it. And here's how it says. The blood of goats and bulls and ashes of a heifer sprinkled on those who are ceremonially unclean, sanctify them so that they're outwardly clean. 14 says, how much more then will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself unblemished to God, cleanse our conscience from acts that leads to death, so that we may serve the living God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nina furaha kubwa sana. Mungu awabariki, awatie nguvu, muendelee katika neno la Mungu. Amen.
Ni vijana shupavu sana, hutusaidia kwa kuwafundisha watoto wetu wa Moria. Amen.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Kamera.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Watu wote waimbe, waimbe, Waafrika waimbe, Wamarekani waimbe,
Waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Inabariki na inapendeza. Tuwapigie vigeregere. Amen.